OG.
Jaja, yo
You got the juice, I'm love.
Yeah.
We are coming to you live kupitia
Tumekuja hapa leo kumuona. I can't wait to see kitu gani anaenda kufanya ndani. Yeah, lakini naamini ni mtu atafanya vitu vikubwa sana.
EP yake ina jumla ya ngoma 7. I want to know your favorite.
Dai bwana, naipenda nyimbo ambayo ameimba na mama yake. Mauzauza, nimeona juzi video. Pia naipenda ile nyimbo ambayo I don't know the name, lakini ile ambayo anakimbia kama kanisani mtu anaoa hivi, Nisamee. I love the song. Yeah, sana. Yeah.
Sawa. Thank you so much, Jux. Have a great time.
I appreciate. Thank you.
Asante sana. Huyo ni Jux, ametoka kwenye red carpet and bado tuko hapa as I told.
Wow. That is one powerful voice. A round of applause once again for Abidjan. Now, watu wakiwa bado wanaendelea kuingia katika ukumbi hapa Mlimani City.
Ni aje mama?
How are you?
I'm good.
Hail to the queen. Mama!
Mzima wewe?
You look so beautiful.
Thank you.
Pendeza sana.
Asante.
How are you? How are you feeling?
I'm good. Kwa sababu leo ni siku special ya mdogo wangu Zuchu. Nategemea atafanya vitu vizuri vikubwa sana na kubadilisha industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Yes.
Kitu gani ambacho unakitarajia usiku wa leo?
Natarajia vikubwa, atanionyesha zaidi alivyokuwa ananionyesha kwenye mazoezi. Yes.
Au sio?
Yeah.
Dada Lynn, sitaki kukuchosha, sitaki kupotezea muda, uko ndani mambo yashaanza. Asante sana, have a good time.
Thank you.
All right, sawa. Okay, so yeah, bado tuko kwenye red carpet na huyo ni Darlene ametoka ku step in kwenye oh, all right. Come this side, pretty girl. Mambo vipi?
Poa.
Wazima? Umependeza?
Asante.
Umeng'aa?
Thank you.
Nani kawavalisha?
Mimi kanivalisha huyu mke wangu.
Hey, wifey, wewe?
For She Trends.
Oh yeah? Okay, sawa. Niambieni usiku wa leo wa kipekee kabisa, how are you feeling? Kitu gani unakitarajia katika I Am Zuchu?
Tunatarajia kuona Zuchu atakapo perform vizuri.
Oh yeah? What's your favorite song kutoka Zuchu?
Kuna nyimbo ambayo anaipenda mwanangu inaitwaje ile?
Anapenda zote. Anaipenda zote. Zote, tazama anapenda nyimbo zote. Nisamehe. Kwa nini nisamehe jamani? Nisamehe, unajua.
Naipenda tu sana.
Oh yeah?
Yeah.
Okay, sawa. Yeah, haikukumbushi sehemu.
Hapana.
Haina tukio, nisamehe.
Hapana.
Oh yeah. Anyways, guys, asanteni sana. Have a lovely day. All right. Sawa. Ricardo Momo karudi tena.
Narudi tena kwa mara ya tatu hii.
Ndio.
Huyu ndo anaitwa Dasuti.
Da Suti.
Of course, Dasuti. Kuwavisha watu kama takriban mmoja atasema hapo toka mimi wa kwanza na wasanii kama wawili WCB na Don Fumbwe Makame. Mwenyewe atasema nani nani kamvisha ndo Dasuti.
Sawa, Da Suti tuongee.
Okay, mimi ni Dasut, tunajishughulisha na fashion designing ya suit tofauti tofauti. Na tumepata bahati kidogo ya kufanya kazi na watu kutoka WCB. Tumefanya kazi na Lava Lava, tumefanya kazi na Rayvanny, tumefanya kazi na manager Ricardo Momo, Lukamba pia, na pia bila kumsahau Don Fumbwe, tumefanya naye kazi. So tunafurahi hivyo. Yes.
Wewe kupitia specials. Lakini as I told you, hapa bana kinachojiri sasa hivi tunamsubiri CEO mwenyewe Diamond Platnumz. Of course, tumeona Mbosso amepita, Queen Darling, Lava Lava, Rayvanny. So tunamsubiri Diamond Platnumz akiwa pamoja na Zuchu pia naye afike, ambaye ndo mwenye shughuli yake siku hii hapa ya leo. Kama unavyoiona, hii ni part 2 ya red carpet. Tulikuwa kule mwanzo, lakini ndani pia kuna red carpet, kuna sehemu za kupiga picha kule ndani. Kwa hivyo cha kufanya wewe sasa hivi ni ku stick on Wasafi TV. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Kwa wewe ambao unatazama alafu bado haujafika na upo njiani kufika, all I can tell you ni kwamba don't go nowhere, kwa sababu mambo ni mengi sana. Hakikisha kwamba unaharakisha bwana, ili usipitwe na kile ambacho kinaendelea siku hii hapa ya leo. So ni siku ambayo ni ya kipekee sana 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 sana, and as I told you, ninayemsubiri hapa sasa hivi ni Diamond Platnumz ambaye anafika hapa leo.
And yuko hapo nje sasa hivi bwana, aje hapa tupige naye story mbili tatu tuweze kuzungumza, alafu tuingie ndani kazi iweze kuendelea humo ndani, kwa sababu show tayari imeshaanza and niko hapa ili kuweza kuletea kila kitu ambacho kinaendelea. As I told you, it is what it is. My name is Leah. Sijawahi kudisappoint ikija kwenye upande wa red carpet. Zuchu yuko hapa tayari ameshafika, namuona kwa mbali kabisa anaingia hapo akiwa na CEO mwenyewe. So Chuma, tukiweza kupata shot ya kule inakuwa pia sio mbaya, sio? Yes, you can hear that. Hiyo ni cheering special kabisa kwa ajili ya Zuchu. All I can tell you, Zuchu is right here katika red carpet yetu, ana step in kabisa na gauni lake la kipekee kabisa. The queen of the night, I am Zuchu is woo, girl. All right. Kulia kwangu nipo na CEO Diamond Platnumz, kushoto kwangu nipo na the queen of the night, I am Zuchu kwa ajili ya usiku wake wa I am Zuchu. How are you?
I'm good. You look thank you.
Unajisikiaje?
I'm nervous, but I'm happy.
Oh yeah.
Yeah.
Umependeza sana sana sana. Mmependeza sana by the way.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pendeza.
Thank you so much.
Black and black.
Oh yeah, black and gold too. Yes. Kiukweli umependeza. Umevalishwa na nani tuanzie hapo?
Mobeto style wamenivalisha super.
Oh yeah. Vipi kwa upande wako?
This is Alicia Red Label under Noel's. Nywele Certified Perukas. Yeah. Lavi Makeup. Yeah. By the best.
Yes.
Yeah.
You are the lady of the night. Nataka nijue kwanza, how are you feeling? Nervous kidogo? Matarajio ya Tanzania yawe ni yapi usiku wa leo?
I'm nervous, but I'm good nervous, not bad nervous. I'm so happy that the tickets were sold out. Kwa hiyo imenipa nguvu ya kufanya vingi zaidi. So yeah.
Kitu gani Watanzania watarajie Zuchu leo? Performance yako ya kwanza kabisa.
The other good side of me that they have never seen. Yeah.
Oh yeah. Sawa. Back to you CEO. Nipende kwanza kukupongeza kwa hii ni jambo kubwa sana. You know, it has
Pongeza na nyinyi, bila nyinyi isingewezekana.
Oh yeah. It has never happened before kuona msanii mdogo na maandalizi ni makubwa haya na miezi 3 tu kwenye industry tangu atambulishwe and umefanya kitu kikubwa kama hichi. Kwa nini imeamua kuwa kubwa hivi?
Mimi nafikiri kwanza baraka za Mwenyezi Mungu na siku yake ilipangwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama record label kwa subira yake na kwa utendaji wake kazi mzuri, tunaona ana deserve kufanyiwa kitu kizuri zaidi. Lakini tunashukuru watu tofauti tofauti, kwa sababu sio sisi tu, media za watu tofauti tofauti, wadau wamesababisha haya yote, lakini mwenyewe kwa uvumilivu wake, kwa kujituma, kwa kuwa na nidhamu, unapokuwa na tabia nzuri na mambo yanakuwa mazuri.
Oh yeah. Lakini as management labda kuna kitu gani watu watarajie leo, expectations za watu ziwe zipi katika usiku wa leo? Nasikia kuna surprises humo ndani.
Mimi kama leo nimekuja kama mkurugenzi tu, siimbi, sifanyi chochote, na kana mimi natazama, nasubiria nione kwake na kuna kitu gani. Yeye ndo atatuambia zaidi, mimi sijui.
Surprises nasikia ni nyingi sana. What's up?
Let's wait. Yeah.
Wait.
Yeah.
That's it.
Yeah, that's it.
Anyways, nisiwachoshe guys. Thank you so much. Have a great time. All right, so on to the next one. E bwana, tupo na Chege, yuko hapa ame step in naye. How are you?
I'm fine.
Wazima?
Wazima.
Mrembo mzima?
Zima.
Umependeza sana.
Asante.
Oh yeah. Anyways, kwanza nani kawavalisha? Tuanzie hapo. Maana hii ni red carpet.
Mimi amenisainia Mama J. Amependa nivae hivi.
Na wewe Mama J, nani kakudesignia?
Mimi nimedesigniwa na rafiki yangu anaitwa Patricia. Yeah.
Okay, sawa. Chege, you are a legendary kwenye hii industry. Uwepo wako hapa ni mkubwa sana, naweza nikasema thank you so much kwa kuibless red carpet.
Sababu Yesu mwenyewe baharia, au sio? Wewe mtoto wa miaka 13 anataka kuondoka nyumbani akajitegemee nini kama sio baharia? Na hizi thing mimi lazima nitoboe kwa sababu kanisa langu mimi nitafocus na masela. Wanangu mpo? Masela mpo? Masela lazima tuende mbinguni, na mimi ili kuwadaka masela kanisani kwangu nyimbo zote za injili tutazipiga kwa singeli. Kwamba alitembea juu ya maji, Yesu Yesu baharia. Najua hilo kanisa lazima zifanye kazi. Kwa Kwa sababu hata Roho Mtakatifu mwenyewe kanisani kwetu tunamshusha na singeli. We kama una roho mwanangu nena kwa lugha. Kama una roho mwanangu nena kwa lugha. Watu Holy Ghost fire, watu moto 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 moto. Na najua lazima ona atatoa sadaka, kwa sababu watu wanasema wana ni wagumu kutoa sadaka, lakini I tell you ni jinsi tu ya kupangilia nyimbo. Kwa sababu mimi nyimbo zote kali nitaziweka mwishoni, kwamba huduma umepata, kuombewa umeombewa, na pepo limetoka, sadaka utatoa utoi, utatoa utoi, sadaka utatoa utoi. Anyway, thank you very much guys. My name is Deogratias.
Nimekuona leo unachacharika sana humu ndani. Hakikisha hiki kimekaa sawa, hii vipi vipi. Nieleze usiku wa leo tutarajie nini kama Watanzania wategemee nini katika usiku wa leo?
Wategemee makubwa sana, maana akili iliyowekwa humo ndani ni kubwa sana. Tumeinvest kwenye akili, kwenye hela, kwenye kila kitu. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa sana humo ndani. Nadhani kama unavyoona maandalizi yote haya kwa sababu ya Zuchu tu.